Basi na wanaitikie katika amri zangu viumbe, waliyuminu bi, na wakiamini waniamini peke yangu, la'allahum, huenda wao au ili wapate wao, yarushuduna, wanyokewe na hayo wanaomwomba Mwenyezi Mungu. La kwanza katika hadithi kursi yenye kuonyesha ya kwamba watu hata kama watajaza katika maeneo ya juu maovu matupu, Mwenyezi Mungu hajali. Ndivyo alivyo Mwenyezi Mungu, bali huenda mwenye kumkosea yeye akampa zaidi. Anasema tena kwenye hadithi kursi jalil, li alaika faridhatun walaka alayya rizqun fa in khalaftani fi faridhati lan ukhalifka fi rizqika. Sikia maneno hayo, li alaika faridhatun, kwa upande wangu mimi juu yako mja wangu nimekulazimisha utekeleze amri. Walaka, na kwa upande wako wewe, alayya, ni lazima juu yangu mimi rizqun, nikupe riziki, lazima lazima, nimekuumba. Itakuwaje nikutupe katika nyangarika hili? Huna oxygen, huna usiku, huna mchana, utakula nini? Hapana. Walaka alayya rizqun, na wewe kwa upande wako juu yangu ni kuruzuku. Sasa basi, in khalaftani fi faridhati, kama mja wangu utakwenda kinyume na mimi katika kutekeleza amri zangu ulizokupa, ambalo ni wajibu wako huu, mimi Mola wako lan ukhalifka fi rizqika, sitokwenda kinyume kabisa na kukupa riziki wewe. Kama uko tayari kuacha kusali, wacha kusali, potelea mbali, lakini mimi hewa yangu utaipata bado zaidi. Na unataka usiku wewe, mimi usiku wangu nitakupa. Wataka mchana, na mchana wangu upo. Wataka maji ya kunywa, oho, gelon kwa gelon, mpaka umalize kitu ambacho nakuandikia, mpaka umalize riziki hiyo. Lan ukhalifka fi rizqika, mimi siko tayari kwenda kinyume na kuruzuku wewe. Hivi ndio Mwenyezi Mungu alivyo. La kwanza katika hadithi hiyo ambayo imekuja na maneno, hata kama utaweka mjazo katika ardhi hii, umejaza makosa matupu, umejaza maovu, basi Mwenyezi Mungu atakukabili wewe kwa mjazo kama huo, kwa maghfira, kwa maghfira.